Vuma East Africa, Vuma Afrika yo.
Morning Trumpet Vuma, na hatimaye unaendelea kuwa nasi. Asante. Hii ni Morning Trumpet, niko na Betty Omara. Sasa baada ya kukusomea taarifa ya habari, naungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Betty, kamwene utaki mnogage
Kamweni. Kamweni, kamweni, ai.
imetrend hiyo.
Hatari.
Habari yako?
Nzuri tu, hali.
Uko sawa sawa?
Niko sawa kabisa.
Karibu.
Asante. Karibu na wewe.
Na mimi nakushukuru. Kuna taarifa kwamba kiwango cha ubakaji na ulawiti kimeongezeka. Umesoma katika taarifa habari. Hiyo ni moja kati ya mada ambazo tutazijadili leo katika jicho la kiuchambuzi kutoka kwa waliofanya utafiti, na wanasema kwamba sababu kubwa, yani wengi waliohusika na matukio kama haya ni wale ambao katika historia waliwahi kufanyiwa, yani kama vile wanalipiza kisasi hivi namna hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo tutazungumza hapa leo katika mada yetu ya siku, kuangalia ongezeko la ubakaji na mapendekezo ya watafiti wanaliangalia katika jicho lipi.
Sawa kabisa.
Haya, na mtoto wa Iringa yule anaendelea kutrend mjini. Sasa hivi zinatengenezwa clip ndogo ndogo zinasambaa kwenye mitandao kwamba Gabo anamuogopa. Haya, tutaendelea katika mapitio ya magazeti.
Ndio hivyo tena.
Mimi ninalo gazeti la Majira, ninalo gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe na gazeti la Bingwa linaloandika habari za kimichezo.
Nina gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mtanzania, Fikra Kinifu, Mwananchi pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, habari kuu imeandikwa serikali ya haha kumnasa Lissu, mahakama ya Goma kutoa hati, wadhamini wake wabanwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Waliowapa mimba wanafunzi kusakwa nyumba kwa nyumba, habari ni katika ukurasa wa 5. Hatma ya Halima Mdee polisi leo, habari ni katika ukurasa wa 5. Mgomo wa nyama watikisa Mwanza, Kisena wenzake kuhojiwa TAKUKURU, habari ni katika ukurasa wa 6. Ukurasa wa mwisho umeandika Lipuli FC dhidi ya Simba watateseka, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Arusha wahimizwa kuchangamkia namba Kilimanjaro Marathon 2019, habari ni katika ukurasa wa 16. Yanga ya rejea Dar es Salaam yaivutia kasi Alliance, na Harmonize apata kigugumizi kumtaja mpenzi wake, habari ni katika ukurasa wa 17. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Tanzania Daima. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Ni mazingira gani ambayo Harmonize amepata kigugumizi?
Hapo sasa sijui, lakini
Anasita kumtaja. Atakuwa anajisikia vibaya.
tunamjua jamani, si tunamjua
Mpenzi wake. Sasa kama unamjua ilitakiwaje amtaje? Na kigugumizi.
Labda ile kuofficialize nini
Au bado hajawa tayari.
sijui, lakini
Pengine hajawa tayari.
alikuwa Nigeria akapata kigugumizi kujibu yani kuhusiana na mahusiano yake.
Hakupenda kuyaweka hadharani. Haya, gazeti la Majira limeandika mahakama ya kataa kumkamata Lissu. Ni baada ya serikali kuiomba itoe hati ya kumkamata kwa madai ya anazunguka nje kutoa mihadhara. Wadhamini wake wameonywa kuhusu kesi ile ya uchochezi. Ukurasa wa 4 habari hii imepewa uzito. Na TAKUKURU yaruhusiwa kumhoji kigogo wa UDART na wafanyakazi 9 waliofariki ajalini Ifakara waagwa vilio vya tawala. Na ushahidi kusikiliza kesi ya mauaji ya kukata koromeo. Do, hatari. Ukurasa wa 4 habari hiyo ipo kwa kina. Na wabunge wawili Chadema wafikishwa mahakamani. Ukurasa wa 5 habari hiyo pia imepewa uzito. Na serikali yaziagiza halmashauri zote nchini kupanda miti. Lakini pia kuna habari inasema katika ukurasa wa 3, ukianzia katika ukurasa wa kwanza, Majaliwa aagiza msako mkali wanaowapa mimba wanafunzi. Ndio hapo alisema nyumba kwa nyumba. Haya, najaribu kuimagine nyumba kwa nyumba watia mimba. Haya, katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, Simba Lipuli FC mechi ya kisasi. Matola atamba kuendeleza ubabe.
Na Yanga waanza kuiandalia Doz Alliance. Ni haya kwa ufupi katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Majira.
Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kanisa Katoliki latoa tamko zito kulaani mauaji ya watoto. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mahakama yakataa kutoa amri kukamatwa Lissu. Samia aagiza kuundwa mfuko wa mazingira na Majaliwa atangaza msako wanaowapa mimba wanafunzi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa mwisho umeandika ligi kuu bara leo, Simba Lipuli hapata kalika. Habari ni hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho, lakini pia Bella aahidi kutoa show ya kibabe Moro. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, Habari Leo toleo la Afrika Mashariki hili. Kubwa katika ukurasa mbele, kiwanda cha mabehewa kujengwa Tanzania. Habari ipo kwa kina katika ukurasa wa pili. Dr. Shein kufungua kikao bunge la AAC. Matokeo chanjo ya ukimwi kutolewa kesho, ukurasa wa 4, na habari hiyo ipo kwa kina. Na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angellah Kairuki katika picha, Angeline Mabula kumradhi, aliyevaa gauni jeusi anaonekana pale akitoa heshima za mwisho kwa miili ya wafanyakazi 9 akiwemo watumishi wanne wa mradi wa mpango wa upimaji walifariki dunia katika ajali ya gari iliyotumbukia mtoni huko Morogoro. Habari hiyo kwa kina imeelezwa ndani ya gazeti la Habari Leo. Na ukurasa wa mwisho, Simba Lipuli zawania rekodi na Tanzania ashinda nusu marathon Morocco huko, na Gor Mahia ajiweka pazuri Afrika. Na ni hayo katika ukurasa mbele. Gazeti hili lina sura hii, ndio hapo anaonekana Angeline Mabula akiaga miili ya watumishi waliofariki dunia. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti hili lina sura hii.
Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mahakama Dar es Salaam yakataa ombi la kumkamata Lissu, ambapo wanasema Tundu Lissu na wenzake wanakabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Habari ni katika ukurasa wa 4. Tanzania yatumia shilingi bilioni 30 kuagiza maziwa kila mwaka. Habari ni katika ukurasa wa 6. Makamu wa Rais atoa maelekezo mapya vitambulisho vya wamachinga. Habari ni katika ukurasa wa 7. Serikali yatafiti usafirishaji mabasi ya mwendokasi. Mwanafunzi aliyetoweka Mbeya apatikana. Rekodi hii Lipuli Simba patamu na biashara ya vitalu vya uwindaji ya Doda. Habari ni katika ukurasa wa 8. Ukurasa wa mwisho umeandika rekodi hii Lipuli Simba patamu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Wadau ngumi wapinga tamko la BMT. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti hili la Mwananchi, na huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mahakama ya Goma kumkamata Lissu. Habari hii imeendelea kutrend katika magazeti karibu yote. Tahadhari ugonjwa wa kimeta na habari nyingine. Watano na ng'ombe 21 wamepoteza maisha, wananchi waonywa ununuzi holela wa nyama. Ukurasa wa pili, habari hiyo imeandikwa kwa kina. Matapeli wavamia Simba, habari hii inaendelea katika ukurasa wa mwisho. Lakini hapa mbele, Moi wafanya upasuaji mgumu kuondoa uvimbe kwenye ubongo. Ukurasa wa 3, habari hiyo imepewa uzito. Na Kisena Udat kuhojiwa mahabusu. Na matapeli waliovamia Simba, habari inaandikwa katika ukurasa wa mwisho, ni kutokana na mamilioni ya watu kuitaka. Aussems anakiri yote kituo kinachofuata. Haya yanaendelea katika ukurasa wa mwisho. Zahera anasema zamu ya Alliance FC ndio imefika, yote katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe lenye sura hii katika ukurasa wa mwisho, na ukurasa wake mbele gazeti hili linaonekana hivi Jumanne ya leo.
Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Aussems mchawi wake ni huyu, bosi Simba afunguka, moto ndio umeanza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Siri za Kindoki za vuja Yanga. Habari ni katika ukurasa wa pili. Simba Lipuli, kuna mtu analizwa ujue. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mpango wa Pogba Juve kitanzini. Cheka sasa afichua kisa chote cha kuhama nchi. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa mwisho umeandika fedheha, balaa la mkuta Arrizabalaga ashambuliwa kila kona. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Lakini pia Rais PSG atia ngumu masta wake kuhama. Habari ni katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ndio ukurasa wake wa mwanzo, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, Bingwa wao wameandika Simba wasema Lipuli msituzoee, au kushusha mzigo mzima, Samora, Kagere, Okwi, Bocco wote ndani. Matola wanataka wanamsimbazi kujiandaa kisaikolojia. Na ndani amjaze upepo Boban. Wawili hao waungana kuwaziba midomo wanaoibeba Yanga, watamba kwanza kukinukisha dhidi ya Alliance FC. Ndio habari kuu zilizopewa uzito katika ukurasa mbele, zikiendelea katika kurasa za ndani za gazeti la Bingwa. Na ukurasa mwisho Solari anasema Real Madrid hatukati tamaa. Hawa wanazuga ni mashabiki wa Chelsea, wawajia juu Sarri, Kape na wadai kuna bifu kali. Ni hayo katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Bingwa. Habari hizi zikiendelea katika kurasa zake za ndani. Gazeti hili lina sura hii katika ukurasa wa mwisho na linaonekana kwa sura hii katika ukurasa wa mbele.
Nilikuwa na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mtanzania Fikra Yakinifu, Mwananchi pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Nami nimekuwa na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, toleo la Afrika Mashariki, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku na gazeti la Bingwa linaloandika habari za kimichezo. Tunafikia mwisho wa mapitio ya magazeti asubuhi leo katika Morning Trumpet. Tukushukuru sana mtazamaji. Tutakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa itakuwa mada yetu ya siku. Eti bila shaka baadaye tutakuwa na msanii, sio?
Ndio.
Haya, baadaye.